Wanalalamika kuhusiana na Aristote kukusema we vibaya. Wewe ili unaliwasilisha vipi ama unatoa kauli gani kwa mashabiki zako na hata Aristote pia?
Kiukweli mimi I have no comment. Siwezi, like I said, mimi siwezi kila mtu unajua na freedom of speech, eh? Na kila mtu anaweza akaongea kile anachokitaka kwa wakati wowote anaotaka. Yeye kama if that makes him happy, let him do it. Mimi oh, kwa nini sijui vitu gani? No, mwache. As long as mimi haini cost chochote. Mimi waga ni mtu ambaye niko very very, I'm a disminder. I care less. Yani imefika point in life kwamba I don't care anymore watu ambacho wanakiongea. What matters ni mimi maisha yangu. As long as maisha yangu yanaenda, simbugudhi mtu, that's what makes me happy. Yoyote akitaka kunisema vibaya aniseme, it's a freedom of speech. Hata mimi mwenyewe daily nawasema watu vibaya, lakini sio lazima wajue. So oh, kwa nini sijui vitu gani? No, mwache. As long as mimi haini cost chochote. Mimi waga ni mtu ambaye niko very very, I'm a disminder. I care less. Yani imefika point in life kwamba I don't care anymore watu ambacho wanakiongea. What matters ni mimi maisha yangu. As long as maisha yangu yanaenda, simbugudhi mtu, that's what makes me happy. Yoyote akitaka kunisema vibaya aniseme, it's a freedom of speech. Hata mimi mwenyewe daily nawasema watu vibaya, lakini sio lazima wajue. So na yeye ndo akawa anapokea matangazo, na mimi when it comes to mtu ametuma posti yake anasema nitangaze, na tayari nilikuwa nimeshasema kwamba kuna offer ambayo like wafanyabiashara wanaweza wakafanya wakaja wakapost. I was like okay, sawa, freshi. Kwa hiyo within your month nikawa napokea matangazo ya wafanyabiashara tofauti, na naweza kusema kwamba katika kile kiwango changu kile cha 2 million per post nilipunguza kwa asilimia kubwa sana. Unaona, wale ambao nimewatangazia wanajua nilichokuwa na charge. Kwa hiyo mtu anaweza akasema alikuwa anapokea matangazo sijui labda shilingi 50,000 sijui 100,000. Mimi sikupokea matangazo chini ya shilingi 500,000, lakini kwa kwangu mimi ilikuwa nimepunguza sana, sijui unanielewa, because it was offer. Normally I charge 2 million. Kwa hiyo nikawa nimewafanyia hivyo, na most of watu ambao walikuwa wanakuja, siwezi mimi kusema kwamba wafanyabiashara hawa tu ndo nitadeal nao, hao wengine sito deal nao. No, mimi nilikuwa na deal na kila mtu ambaye anataka kuposti tangazo lake kwa wakati huo. Kwa hiyo na nime deal nao. Of course maybe naweza kusema kwamba labda wafanyabiashara ambao walikuwa wanaweza ku afford hiyo hela ni waganga. Sasa nitafanya nini? Kwa mtu amekwambia kwamba sawa, wewe umeshatangaza una offer yako, mtu anakuja anakwambia kwamba tangazo langu lo, utamkatalia kwa sababu ni la waganga? Asiwezi. Na mimi sio kwamba nina imani ya kishirikina, no. Sio kwamba eti maybe naamini waganga, no. Lakini kwa sababu ndo wanatuma. Sasa wameshatuma mtu posti yake, ameshasema kwamba nataka umpostie. I find it not, yani sikuwa na kitu chochote cha kulose. Kwa hiyo kwa wale ambao nimewakera in one way or another, that's up to them. Lakini ile ni page yangu, naweza kufanya anything I want at any time na haijanikosti chochote. Yani as in maisha yameenda. Sasa hivi I'm out of the offer thing. My page is back to normal, iko clean, so yeah.
Okay, Sister Wema.